Yes, karibu sana katika dimba la Dandora, kaunti ya Nairobi. Hii ni ligi kuu taifa la Kenya, msimu mwaka 2024 mwaka 2025. Yupo nyumbani mwanajeshi Ulinzi Stars anawalika vijana kutoka Kakamega kule Kakamega Homeboyz. Hapana Bengo. Katikati yao pia yupo aliyekuwa nahodha kwa faida ya hawa hawa wapole wa unahodha akiongoza wanajeshi hawa wa Ulinzi Stars, lakini upande wa pili ni Eston Sio Mengo. Lakini kuja katika mchezo siku ya leo, mechi yao ya mwisho, Kakamega Homeboyz waliondoka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Mara Sugar, lakini wanajeshi Ulinzi Stars walimu wote wakiongozwa Danstan Nyaudo na kwenda kusimama na mfumo wa 4-4-2. Danstan Nyaudo warrant officer kwa faida ya jeshi la taifa la Kenya, ndiyo mwalimu kwa faida ya Ulinzi Stars. Pilato wa siku ya leo ni Edwin Bobby Aloku, atasaidiwa na Boniface Karanja Nduta, Winnie Wambui Ngugi na Enoch Omari Wagundi. Lakini kamishna mchezo siku ya leo ni Stephen Oduor. Burudani kwa wote, hii ni ya kila mtu, entertainment for everybody. Francis Baraza, mfumo wa 4-3-3. Francis Baraza, umri wa miaka 50, mzaliwa wa pwani kule maeneo ya Magongo Changamwe huko, mwanafunzi wa zamani ya shule ya Mombasa High School iliyosifiwa kwa vipaji, lakini huyu ni bingwa kwa Kakamega Homeboyz. Edwin Bobby papo hapo, asalamu alaikum, popote pale ulipo, amani ya Bwana iwe juu yako. Karibu sana Dandora, karibu sana Nairobi County, karibu sana 254, karibu sana Jamhuri ya Kenya, ligi kuu taifa la Kenya. Ulinzi Stars yupo nyumbani hii leo, anaalika Kakamega Homeboyz, anapiga 1-2 na bado Emilio anamwandalia Boniface Muchiri, tumia mguu wa kushoto kuleta ndani, Mesha Karau wanaianza fupi kwake John Buba Omondi, anaikanyagia tena Kajos, imeletwa nje Eston, imerudishwa ndani kwake Buba. Oh, amekosa pia Buba.
Kumeandaliwa vizuri 1-2. John Omondi Buba beki huyu Stonasia alikuwa amemuona ile 1-2 1-2, lakini mlinda lango amefanya kazi ya kikweli, akawa basi
Msimu mwaka 2020 mwaka 2021 imeflikiwa kichwa kwake Shuma, gol sasa Moses Shuma. Baraza pia naye hajaamini, ameifanya Moses Shuma.
ilikuwa imepigwa pasi katikati ya mabeki wawili, lakini mlinda lango akawa anatoka kishtua, akamtisha tisha tu. Moses Shuma alikuwa ameyari kuifanyia chipping, lakini kutoka kwake mlinda lango kulimfanya akaziba lango, ikawa vigumu mpira kuelekea kwenye eneo ambalo alikuwa mchezaji Moses Shuma akawa amebanwa.
Mara mwisho kushinda ligi ilikuwa mwaka 2010. Mesha anageuka Muchiri, Muchiri imekaa kwake Simon Masaka kule Marekani.
Tazama nafasi ambayo alikuwa ameipata Boniface Muchiri, kayari kumpa au kuicheza moja kwa moja, angemrejeshea tu mchezaji.
Wamepoteza mali kwa urahisi, anaipata sasa nafasi ile
Alizubazuba tu Amaton Samunya akifanya tu mchezo, akabaki yeye na mlinda lango, lakini Rix alikuwa ametoka, akasema ndio Glenn anakuja, lakini natoka kabisa kumzuia, akanaro ile space ya lango. Kwa hiyo katika harakati ya kujaribu,
au Kakamega Homeboyz anaipiga ndani uzuri kwa huu, amekataa Sylvain Riggs.
Eston Asia amepiga kwa uzito mkubwa, lakini mlinda lango pia alimaintain ile positioning yake.
Nafasi ile upande wa pili imekatwa. Moses Mudavadi alikuwa amebaki na nyavu tu.
Mengi, lakini nitampa sifa mlinda lango licha ya kwamba goli hili halikupatikana au hakufungwa, pia timing yake aliondoka kwenye eneo lake.
Hicho kinafanyika sasa mkondo wa pili. Mechi ya kwanza kati yao msimu wa kwanza ilisha sare ya 1-1, na hii leo pia vile vile inatamatika, lakini kwa leo hakuna sufuri. Kakamega Homeboyz sufuri. Umekuwa na kijana chipukizi Elijah Momanyi. Mimi ni Beke Zebedigali Salim. Till next time, goodbye.